Vya ukatili kwa wanawake na watoto. Tumekuwa na wadau mbalimbali wa ngazi ya mkoa wa Mwanza na halmashauri ambako tunaenda kutekeleza mradi wetu huu, ambazo ni halmashauri ya Buchosa, Sengerema, Magu pamoja na manispaa ya Ilemela. Na leo kazi kubwa ilikuwa ni kutambulisha mradi wetu ambao unaenda kutekelezwa katika ngazi ya jamii kwenye hizo halmashauri. Na mradi wetu ukiangalia utofauti wake na miradi mingine ambayo tumekuwa tukifanya, kama unavyosema unaenda kuhusisha wababa, ni mradi ambao tunaona unaenda kuleta tija kubwa, kwa sababu baba naye anaenda kuletwa mbele, tofauti na miradi mingi ambayo tunakuwa tunalenga zaidi wanawake, lakini sasa tunawaleta wababa wawe kipaumbele katika kuelewa masuala ya lishe za watoto wao na wamama, lishe katika ngazi ya familia, lakini pia malezi ya watoto katika ngazi ya familia, kwa sababu mara nyingi tunaona wamama ndio wanaachiwa mzigo, lakini kupitia mradi huu tunaenda kuwahusisha, kuwaweka wanaume kama sehemu ya kipaumbele, kuwapa elimu, ujuzi na maarifa, namna ya kusimamia lishe ngazi ya familia zao, namna ya kuendesha malezi ya watoto wao. Na hivyo tunaamini pia kupitia mahusiano ambayo tutayajenga kati ya baba na mama, pia hata masuala ya ukatili dhidi ya wanawake, dhidi ya watoto katika ngazi ya familia yatakuwa yanapungua polepole. Na hivyo tunaweza tukajikuta tuna familia ambazo ni nzuri, kama kauli mbiu yetu inavyosema, familia salama, jamii salama.
Kina baba kwenye masuala ya lishe, malezi na kuondoa ukatili dhidi ya kina mama na watoto. Mradi huu ni mradi wa miaka 3, utatekelezwa kuanzia umeanza Mei 2022, utakwenda mpaka Aprili 2028. Malengo makuu ya mradi kama nilivyotaja jina la mradi ni ushirikishwaji wa kina baba katika malezi, lishe, lakini pia kwenye kuondoa ukatili dhidi ya watoto na kina mama na wasichana. Issues ambazo zinahusika na ukatili dhidi ya watoto, lakini pia wasichana na kina mama. Lakini pia tuna issues kuhusu masuala ya lishe, lakini pia na malezi na makuzi ya watoto kwa ujumla. Nadhani imekuwa ni dhana ambayo imekuwa ikiongelewa sana na serikali kuhusu swala la malezi watoto, jinsi ya ukuaji, tunahitaji Watanzania wawe Watanzania wa aina gani, waweze kuwa Watanzania bora, na ili tuweze kupata Watanzania bora wa baadaye inatakiwa uanze tangia wakiwa watoto. Na ndio maana mradi huu unafanya kazi na watoto wadogo ili kuhakikisha kwamba baba na mama wanaweza kuwalea watoto wao kwenye dhana na mazingira ya Kitanzania, lakini pia kwa kufuata misingi ambayo itawasaidia watoto kuwa na kukua katika nyanja zote, katika nyanja za lishe, katika nyanja za ukuaji, katika nyanja za ujifunzaji. Lakini pia kwa hilo tumeona kwamba masuala ya ukatili yanasababisha pia hivyo vitu visiweze kufikiwa, masuala ya lishe, masuala ya ukuaji. Mtoto akiwa anafanyiwa ukatili sio rahisi kufanya vizuri katika ukuaji wake.
Wakiwepo afya, maendeleo ya jamii, ustawi, masuala mbalimbali ya dawati na wataalamu wa lishe. Na kwa mkoa wetu wa Mwanza bado tuna changamoto katika masuala ya lishe na bado tunaendelea na mikakati ikiwepo ushirikiana na wadau kuhakikisha tunaboresha hali ya lishe, kushirikisha wababa ambao ndo waamuzi wakubwa katika familia. Yeye ndo mara nyingi anatoa fedha na kuwezesha familia iweze kupata aina gani ya mlo. Kwa kuwashirikisha wababa pamoja na mama katika masuala mbalimbali ya lishe, makuzi na malezi na maendeleo ya awali ya mtoto itaweza kusaidia sana kuimarisha afya zao, kuleta maendeleo katika taifa na afya njema. Kama mnavyojua, resource yoyote au rasilimali kubwa ya nchi na maendeleo ya taifa ni watu na watu wenye afya bora. Kama ambavyo wamesema, katika mradi huu utahusisha sana wahudumu wa afya ngazi ya jamii, na tunajua wale wanatoka na wanakaa moja kwa moja na jamii. Na sio kwamba vile vyakula ni gharama au havipatikani, ni vyakula ambavyo vinapatikana katika maeneo yao ya kila siku. Ni jinsi gani ya kuweza kuvichanganya kupata ule mlo kamili Unaohusisha makundi yote sita. Kwa wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanaaminika katika ile husika na wanatoka katika maeneo husika, ndio watakaohusika, watawezeshwa, watajengewa uwezo na wataalamu, lakini pia kuna wataalamu ngazi ya halmashauri na wao ndio watekelezaji wakubwa ngazi ya jamii. Na hiyo itasaidia hata baadaye wadau wanapokuwa wapo miradi hii kuweza kuendelea, kwa sababu ni sehemu ya jamii na ushirikishwaji mkubwa ni jamii.
Tutaangalia katika vitu vitatu: lishe, lakini maendeleo na makuzi ya awali ya mtoto tunaita ECD, pamoja na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini yote tunamlenga kinara akiwa baba au mwanaume. Tumekuwa tukiona miradi yetu mingi tukielekeza nguvu zaidi kutoa elimu kwa wanawake, na pengine tumekuwa tukimwacha mwanaume au baba nyuma. Lakini mradi huu una lengo la kwanza kinara kuwa baba, kupata elimu kuhusiana na masuala ya lishe kwa watoto, especially miaka 2 kurudi mpaka siku moja, kujua umuhimu wa unyonyeshaji maziwa ya mama kwa mtoto, lakini lishe halisi kwa familia.